Wapo 12. Ni yupi ambaye unatamani kushare naye msimu huu wa sikukuu? Ni yupi ambaye unaona kabisa kwamba mtakwenda kuwa na perfect combo? Huyo usimtaje kwenye mic, utakwenda kumwambia Alia. Umeshamuona? Bado. Usiniangushe mwanangu. Kama tulivyoongea kule wewe.
Ila he's cute too.
He's cute too.
Yeah.
Ndo anakuja hivyo sasa na ucute wake. Okay, mnongoneze Alia. Sawa. Ngapi hizo?
3, 2, 1.
Umemsifia sana na taa zimepatikana. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Piga makofi we! Woo! Bro, rudi pale ulipotokea, sema pale kuna likopa hilo katikati ya kopa. Sogea, sogea, sogea hapo hapo.
Allah.
Hapo hapo bro. Safi kabisa. Kabla tujaendelea mbele, nataka nitoe zawadi Alia.
Yeah.
Mbona mwangalia sana Mr. Right?
I told you he's cute.
Kwa hiyo nataka kusemaje? Mbona nataka kufanya kazi yangu inakuwa ngumu?
No. Jamani, kwani haturuhusiwi kusifia watu?
Yaani ulipotea Alia, yaani you are lost.
Sasa je?
Hata wakiliwind hapo waangalie, mimi nakuongelesha lakini unamwangalia Mr. Right.
Yeah.
You say that already kwamba he is cute.
Yes.
Ndio upotee kabisa unamwangalia.
Na macho ya Garabi, macho yanapenda kuangalia vitu vizuri.
Yeah, macho hayana pazia.
Garabi,
Naomba nitoe fursa kwa Alia aendelee kumwangalia Mr. Right. Wakati nenda kumwangalia Mr. Right.
Oh yeah?
Nenda kumwangalia. Wakati Alia anamwangalia Mr. Right, nataka nitoe zawadi. Ehe, zawadi ya mwamba. Sawa. Nani anataka kushiriki? Nataka nitoe zawadi. From the audience. From the audience. Njoo. Njoo. Aliyeendelea kumshangaa Mr. Right.
Nishamaliza.
Bro, nataka nikupe zawadi. Sawa. Kutoka Pepsi. Sema kwa haraka haraka maneno yafuatayo. Pepsi ya chupa imekutwa imetupwa. Pepsi ya chupa imekutwa imetupwa. Sawa eh? Kwa haraka haraka.
mara ngapi?
Eh?
Mara moja tu.
Mara moja tu anasema drrrr. Twende.
Pepsi ya chupa imekutwa imetupwa.
Pepsi ya chupa imekutwa na tu.
Amepumzika. Amepumzika.
Amna, Pepsi ya chupa
Eh?
Amna.
imekutwa imetupwa. Si ndio?
Amna.
Eh?
Mi mbona nimesikia he's right.
Yuko sahihi?
Yes.
Arudie.
Hebu ongeza spidi kidogo.
Pepsi ya chupa imekutwa imetupwa.
Jamani, katisha jatisha. Wewe daktari unaweza kusema?
Eh?
Unaweza kusema?
Eh.
Sema.
Pepsi ya chupa imekutwa imetupwa.
Pepsi chicken imekuza imetupa.
Jamani, mpigeni makofi. Hongera sana bro. Thanks a lot bro. Mpigeni makofi, mpigeni makofi bro.
Nice.
Asante kwa kushiriki. Zawadi bado ziko nyingi, kuna t-shirt, kuna mpira, lakini pia kuna mahood, si ndio eh? It's all about mwamba wao. So, Alia amekwisha maliza kumwangalia Mr. Right na ana taa 6.
Yeah.
Misha alikuwa anasema hivi, Alia huyu kazi yake mbona kama anajichanganya yani. Eh? Misha alikuwa anasema mbona anataka kutuingilia kwenye vitu vyetu. Kwa hiyo Alia, naomba ukae kwa kutulia.
Kweli? Naona taa 5.
Ziko 6. Johari yupo, Anita yupo. Huko ziko 1, 2, 3 4, 5. Ziko, hebu punguza mwanga kidogo. Ngapi hizo jamani?
5.
5 eh?
Yeah.
Si haba, tuko vizuri. Tuko vizuri.
Bado tuko vizuri.
Tuko vizuri, tuko vizuri. Okay, so Mr. Right, unajishughulisha na nini? Umepata taa nyingi sana. Unaitwa nani? Naomba tukufahamu vizuri tafadhali.
Kwa majina naitwa Yunus Yasin, nina miaka 28, ni mkazi wa Tabata Kimanga, lakini mimi asili yangu ni mzaliwa wa Tanga. Baba yangu na mama yangu wote ni Wasambaa, watu wa milimani huko Lushoto Bumbwini.
Kwa sasa naishi Tabata baada ya kumaliza masomo yangu kule Tanga, nikahamia huku Dar es Salaam kujihusisha na mambo mbalimbali ya utafutaji. Career yangu niliweza kupitia katika mambo ya hotelia, nikafanya kazi. Baada ya kufanya kazi kwa muda, nikaamua kujihusisha na mambo ya biashara, ujasiriamali. Kwa sasa hivi nahusika na ofisi ya juice na biashara ya juice, Capital Juice hizi, tengeneza juice za matunda pamoja na bites kule Tabata.
Mimi naomba nimuite Double Y, Yunus Yasin. Sawa eh? Fresh bro, tuishi nayo eh? Double Y, itakuwa rahisi kukumbuka. So the Double Y ni mjasiriamali, mtoto wa Kitanga na ni Mtanga pio kabisa kutoka milima ya Lushoto kule, ana ukaribu karibu fulani hivi na Luludiva.
Yeah.
Safi.
Garabi.
Fresh.
Garabi, samani. Hapo sijasikia ni msanii wa nini?
Sio msanii.
Sio msanii, ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Mjasiriamali. Unataka msanii mama?
Basi nilikuwa sijasikia vizuri hapo, nimesikia kwamba ni
Ni mjasiriamali, anauza, ana ofisi yake, anatengeneza juice na bites. Yes. Yes. Mbona kama yani kama hivyo tu?
Johari ni mkali nyie.
Ana ofisi, ni mjasiriamali ambaye amejiajiri.
Zarish, naomba kusikia kutoka kwako mami. Kabla tujaenda kuangalia reaction, mpaka sasa hali ikoje kati ya wewe na Mr. Right? Tunatoboa.
Nilivyomuona nilivutiwa naye, ni handsome. Pia ameenda hewani, alafu ana baby face. Ila hapo kwenye kazi hapana.
Kazi yake ni ipi?
Hivi labda Zarish,
Nikumbushe. Subiri, nikumbushe kazi yake ni ipi?
Anauza juisi.
Na
Anauza juisi.
unamjua kijana anaitwa Maki Juice?
Juisi na nini anauza?
juice na nini? Juice.
Juice na Bites. Nina ofisi ya juice, natengeneza juice na bites.
Ungemwacha aseme mwenyewe ili nijue.
Yeah.
Anauza juisi. Anauza juisi.
Shida ni nini kuna juice? Kuza juice?
Kwenye juisi shida ni nini? Watu wamejiajiri, wanafungua maofisi.
Yaani jinsi nilivyomuona na kazi aliyoitaja ni vitu viwili tofauti.
Wewe ndio mnunuaji wa hizo juisi sasa, unaona mnunuzaji ni vitu viwili tofauti.
Ulitegemea atakuwa anafanya shughuli gani?
Nitegemea labda atakuwa ni mtu ambaye ameajiriwa serikalini.
Watu wa serikalini ndo wanavovaa hivyo jamani.
Mtu ambaye?
Huyu mbona anapenda kutuchosha?
Ameajiriwa serikalini, anaingiza mshahara.
Kwa hiyo kwa muonekano wake huyu, yani ukimwona huyu ni serikali ya nani?
Serikalini watu ndo wanavovaa.
Mama Samia Kizimkazi huyu anampa kitengo gani?
Serikalini kuna vitengo vingi.
Ndo wanavovaa hivyo.
Sawa.
Serikali ni wapi? Serikali which? Who? Ya mama yetu.
Niacheni nijielezee jamani. Niacheni nijielezee.
Jielezee, jielezee.
Zarish ni uongo. Asa
Sio muongo, kwani serikalini ina maana hawaruhusu labda mtu kuwa hivyo kichwani?
hawaruhusu.
Hawaruhusu.
Ndio.
Hawaruhusu.
Wanaruhusu wapi? Serikali gani?
Wanaruhusu, ziko sehemu
Wewe serikali ipi? Sio hii ya Tanzania.
ya Tanzania.
Serikali ya Tanzania hawaruhusu dadangu.
Yeah.